Mdogo nampigia. Lengo atume pesa. Kama vipi wewe twende, chukua mzigo.
Asipotuma baba leo utatembea naye huyo, yaani utajua mwenyewe kama utamweka begani, utamweka mfukoni, mimi hainihusu. Na begi lake ili hapa. Kwanza natamani niliache humo ndani, niondoke tu na mwanangu.
Usifanye hivyo. Mimi mtu wa kutoka.
Utajua hujui leo.
Wewe twende.
Sio mbona unayo? Umezoea kuzalisha tu, kulea huwezi.
Punguza makali basi.
Wewe kujifanya shalobalo, kama ulijua huwezi kulea, usingezalisha.
Punguza makali basi.
Kelele huko, usinichezee mimi wewe.
Gani bwana? Nani anayekuchezea bwana? We mtu umekuja kurupu kurupu tu. Wewe makelele kibao kitu gani unasema bwana?
Unapenda starehe tu, kulea mtoto huwezi.
Sio starehe. Hayo maneno gani unawasema wewe?
Oh, oh, oh. Ah. Nimepanda mbegu zote ili nivune mazao yote, nisije kukosa chochote. Nikawekeza nguvu zote, akili zote, hisia zote, yani vyote vyote, lakini nikapata hasara, hasara, yani nimepata hasara, hasara. Ile nakaribia kuvuna, wakaibuka wadudu, wadudu. Ngedere mixa vicheche, sinikapata hasara.
Nani amefariki?
Amekufa shangazi, sio yule shangazi Mwanaidi. Wana nini walishana mama sio kwenye udugu udugu huko, ila wanasema ananihusu sana. Sasa mimi natakiwa niwatumie tu hela wafanye mambo ya mazishi.
Wewe unataka uende?
Hata mimi sina hela baby. Ah.
Basi pole. Sawa. Unajua msiba hiyo ni mpango ya Mungu. Unaelewa? Yeye katangulia na sisi tuko nyuma yake. Kwa hiyo poleni. Na kuhusu hela usio na tabu, nitakupa, utatumia tu.
Kweli.
Hebu twende ndani, kuna kitu nitakunionyesha hapa.
Lakini si natumia sasa hivi.
Wala hamna shida, nitakupa. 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 Kuna nani yangu niliweka hapa sasa sioni.
Iko wapi nini? Imekwama wapi?
Mwanangu Sikitu. Sikitu. Sikitu mwanangu. Mbona unajiandaa muda mrefu sana mwanangu? Shida nini? Ha? Au hujaipenda safari mwanangu? Ha? Uko sawa? Uko sawa? Eh? Sawa. Basi funga mlango mwanangu. Maana muda si unajua ushaisha tena. Ehe. Rudisha geti, rudisha geti. Funga kabisa.
Vipi? Mbona kama nguo?
Mwanangu kutoka. Tunajua tena nataka tukufanye mipango ya mahitaji ya shule mwanangu.
Mungu, mbona ghafla ghafla?
Muda umeisha wa kwenda masomoni. Muda umeisha. Mahitaji yake nataka nimkamilishie mapema mwanangu.
Sawa. Sijakataa.
Sawa.
Ila naomba dakika mbili tu mume wangu tuzungumze.
Kuzungumza tena. Sasa tukirudi tutazungumza.
Hapana mume wangu. Ni jambo la muhimu sana.
Sasa hivi.
Ndio.
Mwanangu sikiliza. Hapa hapa usitoke, sawa? Sawa. Hapa hapa usitoke. Sasa na habari gani mke wangu za kushikana paka mikono hizo?
Mume wangu, naomba tunisikilize maneno mawili tu mume wangu, njoo.
Sasa hapa sasa mpaka twende chumbani, si hata hapa kuniambie.
Sawa, haina shida.
Aha.
Mimi nitakwambia.
Aha.
Ila naomba niahidi kwamba utanisamehe mume wangu.
Mimi nitakusamehe na kusikiliza mke. Muda wangu ni mchache sana.
Sawa.
Nafikiri unatambua. Na kusikiliza, ongea.
Sawa mume wangu. Mimi nasema.
Aha.
Ila niahidi kwamba Nisamehe.
Sasa hii kukusamehe inatoka wapi? Ongea na kusikiliza.
Sikitu ni mjamzito.
Nini? Sikitu mwanangu mimi?
Ndio.
Sikitu huyo mwanangu mimi?
Ndio.
Ana ujauzito? Sikitu.
Ndio.
Wewe najua unashirikiana na mtoto.
Hapana.
Na haya matatizo yameanza siku nyingi.
Mume wangu.
Hivi mwanangu Sikitu
Mume wangu.
ana ujauzito. Sasa subiri.
Mume wangu. Naomba, mume wangu, naomba.
Yaani mimi nimehangaika, nimeteseka, nimeuza mashamba, nimefanya kila kitu. Alafu unaniambia kwamba eti Sikitu ana ujauzito. Unanijua, unanisikia. Unajua jinsi gani mimi nilivyoteseka? Eh? Nimemaliza mali zangu nyingi kwa ajili ya mtoto, alafu unaleta ujinga. Eh? Unashirikiana na mtoto. Ah. Ndio
Mume wangu. Mume wangu, naomba msamehe mtoto mume wangu. Mume wangu tafadhali, mume wangu. Mume wangu, naomba basi mume wangu. Mume wangu utamuua mtoto. Mume wangu. Jirani jamani, mume wangu.
nini?
Samehe mtoto mume wangu.
Niachie. Au nataka nikujumlishe. Yaani ina maana hujui kitu mimi
Mume wangu. Utamuua. Mume wangu, nisikilize.
yaani nafanya vitu kwa ajili yako alafu wewe unaleta ujinga.
Naomba nisikilize basi mume wangu.
Nitakuua mimi.
Mume wangu nisikilize.
Nitakuua.
Mume wangu nisikilize.
Nitakuua.
Kumbuka tuna mtoto mmoja tu mume wangu.
Mtoto mmoja ndio anifanyia ujinga kama huo. Au na wewe unataka nikujumlishe? Sasa sikiliza. Mimi ninachosema hivi, huyo aliyoleta ujinga tutajua ama zake ama zangu.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu usifanye hivyo, naomba nisikilize.
We kaka, yaani baba yake Sikitu anavyokutafuta na akikukamata, hiyo shingo yako hiyo ni halali yake.
Mimi? Kwa nini ananitafuta?
Wewe si mwanaume lijali wewe, wakuatia watoto wa watu mimba. Sasa baba yake Sikitu akikukamata, hiyo shingo ni halali yake.
Oh, ah. Nimepanda mbegu zote ili nivune mazao yote, nisije kukosa chochote. Nikawekeza nguvu zote, akili zote, hisia zote, yani vyote vyote, lakini nikapata hasara, hasara, yani nimepata hasara, hasara. Ile nakaribia kuvuna, wakaibuka wadudu, ngedere mixa vicheche, sinikapata hasara, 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 nimepata hasara, hasara, hasara mama, hasara, hasara, nimepata hasara. Kwenye mapenzi tunapata hasara, kwenye maisha tunapata hasara, hasara. Biashara tunapata hasara, urafiki tunapata hasara, hasara.
Namhitaji Kalamba.
Sikiliza basi.
Ah, sikiliza nini tena?
Ngoja nikwambie, wewe ni mzee mwenzangu. Unapokuja na panga hivyo, hapa mimi ni kwangu, paheshimu.
Sikiliza, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nimepoteza nilivyopoteza. Nisikilize bwana kwa makini, naomba unisikilize kwa makini.
Panga hilo unajua, panga hilo.
Ni hivi, namhitaji Kalambo kwa sababu hawezi kunipanda mimi kichwani, eh?
Nisikilize nikwambie. Sasa unapokuja na panga hilo ukinikata ukiniua ndo utampata Kalambo. Mimi ndo nakwambia hivi, Kalambo hapa hayupo, nishamfukuza.
Namhitaji Kalambo. Oh, naona ndugu yangu nielewe. Kalambo yuko wapi?
Sasa mimi Kalambo
Ah, nakwambia naomba unionyeshe Kalambo. Kalambo yuko wapi? Kwa sababu sikiliza nikwambie, mimi wewe japo tunafahamiana, lakini huwezi ukanifanyia hivyo. Wewe na bwana Kalambo ni nani mmoja.
basi nikate uniue. Wewe nenda ndani, nikate uniue. Nakwambia hayupo, basi niue.
Namhitaji Kalambo, namhitaji Kalambo, namhitaji Kalambo, namhitaji Kalambo.
Niue. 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 Niue.
Sikiliza mke wangu, mimi nimeshaumia vya kutosha, najua paka nimehangaika. Wewe umekumbuka mangapi? Paka shamba nimekuuzia, pesa zangu mimi zimeondoka.
Nakwambia niue. Sitaki kunisikiliza. Niue mimi. Wewe sitaki kunisikiliza, niue.
Namhitaji Kalambo bwana.
Sasa Kalambo nakwambia nishamfukuza, hayupo hapa, alikuwa mfanyakazi wangu. Wewe hutaki kunisikiliza.
Sawa, mimi nasema hivi, kama mmenishinda mchana, najua hata usiku mimi nitamaliza naye. Tuondoke mke wangu, tuondoke, tuondoke. Wewe nje, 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 nje.
Ah, usije ukamuua hapa. Usije ukamuua. Alafu natembea kibwege bastora nimeacha ndani bwana. Wewe mpumbavu kabisa.
Lakini nkapata hasara, hasara, yani nimepata hasara, hasara. Ile nakaribia kuvuna, wakaibuka wadudu, ngedere mixa vicheche, sinikapata hasara, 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 nimepata hasara, hasara, hasara mama, hasara, hasara, nimepata hasara. Kwenye mapenzi tunapata hasara, kwenye